Idadi ndogo ya Wakenya ilishuhudiwa hii leo katika awamu ya pili ya usajili wa wapiga kura. Katika baadhi ya vituo tulivyozuru, ni dhahiri kuwa huenda Wakenya wakawa wanasusia zoezi hilo. Katika shule ya msingi ya Kawangware iliyoko eneo bunge la Dagoretti North, idadi ya chini kabisa ikishuhudiwa.
Being the first day, the turn up hasn't been that much. People are a bit skeptical. Most of the guys that we have had, they're the ones that maybe wanted to change their polling stations. Yeah, but being the first day, so far so good.
Na sio Nairobi pekee, bali idadi hii ndogo ilishuhudiwa katika kaunti mbalimbali kama vile Kiambu, eneo bunge la Kiambaa, ambapo wachache pia walijitokeza.
Nataka kuchukua nafasi kushukuru IEBC kwa kupatia nafasi watoto wetu, vijana wetu kuregister, na pia wale wanataka kubadilisha kura wakuja wa register. Hatukuwa na nafasi hiyo wakati ule mwingine ulipita, sababu ya kesi ile ilikuwa na watoto wetu hawakupata nafasi, lakini nashukuru saa hii tumepata nafasi na najua wanaomba watu wa Kiambaa na watu wa Kenya wajitokeze wa register.
Kulingana na msimamizi wa IEBC eneo bunge la Kiambaa, eneo hilo litaongezewa siku 9 katika usajili wa sasa.
For the current exercise, we are prepared. The kits are already on the ground and registration has started. We have been given 9 extra days. So we are going for 30 days continuous. The others will be doing 21, but for Kiambaa we have 9 extra days. First registration that happened last year, Kiambaa did not register because there was a case pending in court, a petition. So that is why now we have more days compared to the others.
Baadhi ya viongozi wanaomezea mate viti mbalimbali wamejitwika jukumu ya kuwarai wananchi kujitokeza kwa kujisajili ili kujichagulia viongozi bora na sio bora viongozi.
We want these governors to go down there and champion the process of ensuring that our young people register as voters so that they can be able to participate in the most historic elections in our country.
Katika awamu hii ya pili, Tume Huru na Mipaka inatarajia kuwasajili zaidi ya wapiga kura milioni 4.5 kufikia tarehe 6 mwezi wa Februari, baada ya kukosa kuwafikia lengo yao kuwasajili Wakenya milioni 6 katika awamu ya kwanza ya usajili mwaka jana. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.